Ima ni kijana aliyebarikiwa na kipaji cha uimbaji. Aliimba vizuri nyimbo za kuvutia sana, nyimbo zenye uwezo wa kubadili wingu zito angani na kuleta jua la vitamini.
Usinipe adhabu na ujua moyo wangu, na nimejifunza sitaki tena ujinga kama wa mwanzoni, tuliponieleza ya moyoni, nikasema nakuhitaji na kupenda.
Lakini na kipaji chake hicho, Ima aliimba bafuni tu, hakuwahi imba mbele ya watu. Sababu kubwa ya kushindwa kuimba katika hadhara ni kutokujiamini kwake, pia maneno waliokuwa wakimwambia kila aliposema na ndoto za kuwa msanii. Walimwambia aache kufikiria ujinga. Si kuimba tu, Ima alikuwa na uwezo wa kutayarisha mziki aliojifunza kupitia YouTube. Kwa kuwa Ima alijifunza kutayarisha mziki, alijitahidi kujichangachanga hadi akapata pesa ya kununua vifaa vya kumsaidia kutengeneza mziki chumbani kwake. Alinunua kompyuta mpakato au maarufu kama laptop, akajichanga akanunua maiki na spika. Kulingana na hali yake ya kiuchumi hakuwa na uwezo wa kununua vifaa vingine, ila hivyo hivyo aliamini kwamba vingemtosha kutengeneza mziki kulingana na kipaji chake. Alitengeneza mziki wake mwenyewe ambao kiukweli ulikuwa unavutia.
Twende. Maisha ni magumu, kila moja dalali. Dalali. Pesa kamejipaka, yani usiku hatulali. Chonde chonde baba, tafuta riziki halali, isije kula kwako kwa michezo kabali. Kabali. Tena usidiriki kufanya michezo kifadhuli. Fadhuli. Kaza baba, tafuta shughuli. Tusije kusana bule, usaa Magufuli. Kweli. Acha uhuni, acha uhuni, acha ubazazi, utaja tafuta lawama bure kwa wako wazazi. Wewe. Huku nako kule, tabishana.
Ila kutojiamini kwake hakuwahi hata siku moja kuweka nyimbo zake kwa hadhira. Nyimbo zake zilikuwa na hisia pamoja na mguso wa hali ya juu. Ukisikiliza kiukweli utasema dhamira za mapenzi katika nyimbo yake zinasadifu maisha ya Ima. Lakini kiukweli Ima hakuwahi jihusisha na uhusiano wa kimapenzi. Sababu kubwa ya kuwa hivyo ni ile ile ya kutojiamini. Pia umri wake uliuchangia kiasi fulani. Alikuwa na umri wa miaka 17. Mwaka 2014 Ima alijiunga na kidato cha tano katika shule ya mchanganyiko na pia ni ya bweni iliyopo mkoani Iringa. Shuleni huko Ima akakutana na mwanadada Anet. Walikuwa marafiki wakubwa kiukweli. Ima alivutiwa na urafiki wake pamoja na Anet. Cha kushangaza, Ima hakutaka kumwonyesha rafiki yake Anet kuwa na uwezo wa kuimba. Anet ni mtoto wa Mbeya mjini, hivyo basi kipindi cha likizo alirudi nyumbani pamoja na Ima kwa kuwa na yeye alikuwa ni wa Mbeya mjini pia. Siku moja akiwa safarini wanaenda likizo nyumbani, Anet aliazima simu ya Ima ili aweze kusikiliza nyimbo kwa kuwa safari ya kutoka Iringa kwenda Mbeya mjini ni ndefu sana. Idadi kubwa ya nyimbo zilizokuwepo kwenye simu ya Ima, Anet alizipenda. Basi hakuboreka na nyimbo zilizokuwa kwenye simu ya Ima. Walipokuwa wanakaribia kufika mkoani Mbeya, ndipo Anet akasikia nyimbo moja ambayo kiukweli alikuwa hajawahi kuisikia.
I want to marry you, marry you, marry you, baby. I want to marry you, marry you, marry you, baby. Wallahi, Lila gonna die. If I take advantage, you never say goodbye. My love, I never going to hide.
Ilipofika mwisho akajaribu kurudia, akarudia tena na tena. Anet alionekana aliipenda nyimbo ile, ikambidi amuulize Ima nyimbo hii kaimba nani. Ima alipoisikiliza nyimbo hiyo akashtuka kwanza. Ilikuwa ni nyimbo yake, alisahau kuificha. Ili kujitetea, alimwambia Anet kwamba aliyeimba alikuwa hamfahamu.
Aneti aliipenda sana ile nyimbo. Walipofika nyumbani kwao, cha kwanza Aneti alichukua simu yake akampigia simu Ima akamwomba amtumie ile nyimbo. Ima aliogopa sana, ila alikuwa hana namna, ikabidi amtumie. Aneti alisifia sana ile nyimbo, akamwambia Ima amtafutie nyimbo zaidi za msanii huyo, ikiwezekana amtafutie na jina lake. Zile sifa alizozitoa Aneti kwa nyimbo ya Ima zilimpa moyo Ima na kumwambia kweli anaweza. Aneti alikuwa kama malaika aliyetumwa kumwamsha Ima katika usingizi mzito uliokuwa ukimzuia asisogelee katika malengo yake. Hapo ndipo hisia za kimapenzi za Ima zilianguka kwa Aneti. Akawa anamtumia nyimbo zake zaidi na Aneti alizisifia sana na kumkazania Ima amtafutie na jina la msanii huyo. Ima alikuwa bado hajaamini, hakumwambia ukweli wowote Aneti. Kwanza kwamba anampenda, pili mwimbaji wa nyimbo hizo ni yeye. Wakiwa bado wapo likizo, Ima akafikiria amtongoze Aneti kupitia nyimbo ili akirudi shuleni asipate kazi ya kumwambia ukweli wote. Aliandaa nyimbo nzuri kwa ajili ya Aneti. Alitumia ustadi wake mzuri kutengeneza nyimbo hiyo. Kipindi hicho Ima anamalizia nyimbo hiyo, ndiyo kampuni moja ya Kimarekani ilikuwa ikitafuta nyimbo ya msanii chipukizi yenye asili ya Kiafrika ili waitumie katika projekti zao. Walitangaza fursa hii kwenye mitandao pamoja na kwenye television. Laiti Ima angelikuwa anajiamini, hii ilikuwa ni fursa nzuri sana kwake. Siku moja Ima na Aneti walikuwa wanaongea kwenye simu. Aneti akamwambia Ima.
Yaani nyimbo za huyo jamaa unazonitumia da ni nzuri sana, na hata kama zingekuwa zinapigwa kwenye TV au radio lazima zingeshika namba moja.
Maneno hayo yalionekana madogo sana kwa mtu wa kawaida, ila kiukweli yalikuwa yana mguso mkubwa kwa Ima. Yalienda hadi kwenye roho yake na kumwambia Ima, fursa hiyo itakupita, amka. Ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2014, likizo ya Krismasi. Ima akaamua kujisajili kwenye akaunti hiyo, akajaza taarifa zake za ukweli na akaupload nyimbo yake ili iingizwe kwenye mashindano. Bado ni kipindi cha likizo. Urafiki wa Ima na Aneti unazidi kukua. Kiukweli Ima anaamini kuwa urafiki ule unaweza kuzaa matunda mazuri. Urafiki ule ulionyesha pia kwamba Aneti naye anaonekana na hisia na Ima. Ilipofika tarehe 22 mwezi wa 12 2014, ilikuwa ndo siku ambayo kampuni hiyo ya Kimarekani kutoa matokeo ya mashindano yale. Mama Ima alikuwa anajihusisha na upikaji chakula katika shughuli mbalimbali. Siku hiyo alikuwa hajisikii vizuri na alitakiwa aende mjini akanunue mchele kwa ajili ya shughuli fulani. Baada ya Ima kugundua hilo, akamwambia mama yake amsaidie akachukue yeye, lakini mama Ima alimkataza, alimwambia asijali, ataenda baadaye. Kutokana na shauku ya Ima kusubiria matokeo yatoke, aliona masaa hayatembei. Kwa hiyo ikambidi amlazimishe sana mama yake aende akachukue huo mzigo ili kidogo masaa yatembee. Mama Ima akaona basi hakuna shida, japo alikuwa hataki mama naye aende kumsaidia. Ilikuwa ni saa 5 asubuhi. Ima akajiandaa ili afate mzigo na baadaye akirudi aje kuangalia lile shindano. Shindano la kampuni la Kimarekani lilikuwa kubwa sana, kwani mshindi aliahidiwa vitu vingi kama kufanya nyimbo na msanii yoyote mkubwa Marekani. Pia mshindi angepewa pesa nyingi. Ukubwa wa shindano hilo ulifanya kila mtu alisubiri kwa hamu. Mara tu baada ya shindano hilo kuanza, chaneli ya NiJuZe ilikuwa inaonyesha matukio yote yaliyokuwa yakiendelea katika shindano hilo. Muda huo na Aneti alikuwa karibu na TV akiangalia shindano hilo, Ajue je, nyimbo itakayochaguliwa itakuwa ipoje. Alitaka aisikie. Wakati anaendelea kuangalia shindano hilo, taarifa za shindano hilo zilikatishwa mara moja baada ya kutokea kwa breaking news katika chaneli hiyo ya NiJuZe TV. Hiyo breaking news ilikuwa inasema, mkoani Mbeya kuna ajali mbaya imetokea ambayo daladala limegongana pamoja na lori ambalo lilibeba simenti na hakuna hata mmoja aliyepona. Baada ya breaking news hiyo, wakarusha habari ya mashindano tena. Katika mashindano hayo mshindi alitajwa alikuwa ni Emmanuel Mjangala, umri miaka 18, mkazi wa Mbeya. Kisha wakaanza kupiga nyimbo yake.
Kwanza heshima tujenge, tusije paraganya kisa wapambe. Tanga waende wakaroge, etukuna rabana wakagange gange. You they say you don't want collabo, I dey pay, you go be my love, oh, me no fail. You no take so hard, oh, you're my way. Sina mpango wa kando, my baby lover, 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 lover. Umeni bamba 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 bamba. My baby lover, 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 lover. Umeni bamba bamba bamba. Yeah, me jo. Nikupeleke kwa mama bibo, yemi jo. Nikupeleke kwa mama bibo, yemi jo. Nikupeleke kwa mama bibo, yemi jo. Nikupeleke kwa mama bibo, mabibo. Shime kelele tuzime, situpige mikwara hatuko Tarime. Mirembe wakidata waende, sijitoe kafara kwa mapaka shume. No delay, utakuta mwanasi wako wewe DJ, mimi wimbo wako kama replay, utacheza tani yako. What I say, uje mwone weo, uje mwone mama mama mama, akupe kanga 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 kanga, uje mwone mama mama mama, akupe kanga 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 kanga. Yeah, me mama, nikupeleke kwa mama bibo, mama mama, nikupeleke. Yeah, me baby, yeah, me, yeah, me, yeah, me, yeah, me mama, nikupeleke. Nikupeleke kwa mama bibo, mabibo. Yeah, me mama, yeah, me mama, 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 mama. Yeah, me mama, yeah, me mama, yeah, me mama, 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 mama. Baby, baby, nikupeleke. Solo on the beat, Mr. Kiki, Mgaga Kiki. Yeah. Solo on the beats.
Aneti alishtushwa baada ya kuona jina la mshindi analifahamu na ni rafiki yake mkubwa. Ikabidi ajaribu kumpigia simu ili amuulize kama anaangalia habari hizo. Kila alipokuwa akipiga simu ya Ima ilikuwa inaita tu, haipokelewi. Alijitahidi kupiga, ilikuwa inaita tu, haipokelewi. Alijitahidi sana kupiga simu lakini haikupokelewa. Ndipo hapo akapokea simu ya kutoka kwa mwanafunzi mwenzake ambaye wanasoma wote Iringa. Alimwambia, Umesikia kuhusiana na ajali aliyopata Ima? Nasikia Ima amefariki. Basi kama unataka kujua nini kilichoendelea, subscribe chaneli hii. Pia kama umependa simulizi hii basi like, pia share na wengine waisikie. Asante sana.